الحمد لله رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله مجزل العطاء واسع الجود. أحمده سبحانه وأشكره وهو بكل لسان محمود. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة حق ويقين وإقرار، مبرأة من الشك والجحود. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، صاحب المقام المحمود والحوض المورود، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه، هم على الدين أعوان وعلى الحق شهود، والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الموعود. أما بعد، فأوصيكم أيها الناس ونفسي بتقوى الله، فاتقوا الله رحمكم الله، ولوذوا بجنابه، فهو غفار الذنوب ومفرج الكربات، واذكروه كثيرا فبذكره تطمئن القلوب. ولا تغرنكم الحياة الدنيا فنعيمها لا يدوم، واحذروا طول الأمل فالأجل قريب محتوم، واحمدوه على تجدد العافية وبقاء النعمة، والعافية إذا دامت جهلت وإذا فقدت عرفت. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك. واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به، واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. Twamhimidi na twamsifu peke yake Allah subhanahu wa ta'ala, ashukuriwe peke yake Rabbul Izzati wal Jalal. Sala na salam ziwe juu yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama baada hayo, enyi ndugu Waislamu, na kuhusieni nikihusia nafsi yangu kumcha na kumwokopa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwokopeni Mola wenu, mwokopeni Mola wenu, mkimbilieni Mola wenu Allah subhanahu wa ta'ala. Ni yeye mwenye kusamehe madhambi, ni yeye mwenye kufariji katika matatizo. Mkumbukeni kwa wingi Mola wenu, mtajeni Mola wenu kwa wingi, kwani kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ndipo ambapo hupatikana utulivu wa nyoyo, wala isije ikakupumbazeni dunia haya maisha, kwani maisha ya haya dunia na neema hizi za kidunia kamwe si zenye kudumu. Jihadharini na wingi wa matarajio, kwani ajali za watu tayari zilikwisha andikwa, zilikwisha wekwa. Na mumshukuru Mola wenu daima. Kwa nyie Allah kupeni daima afya iliyokuwa njema, kudumu katika neema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Tambueni ya kwamba afya pindi ambapo itakapodumu na ikawa ni nzuri, basi watu hupumbazika na kusahau neema hiyo ya afya. Na inapoondoka afya njema kwa watu, kamwe watu ndipo hapo hurejea na kuweza kutanabai kwamba afya hizo zimeweza kuwaondokea. Hivyo twainua mikono yetu tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ewe Mola wetu, tunajilinda kwako na kuondokewa na neema zako. Ewe Mola wetu, tunakuomba uweze kutulinda na kutuepusha na kutuweka mbali na mabadiliko ya afya kila kukicha. Kadhalika Allah, twajilinda kwako kutokamana na ghadhabu zako, kutokamana na hasira zako ewe Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi ndugu Waislamu, zikumbukeni neema zake Allah subhanahu wa ta'ala juu yenu, Na yale ambayo aliyateremsha ndani ya kitabu chake katika mafunzo tofauti na hikma ndani ya kitabu chake, Allah yuwakuwaidhini na kuwapa mawaidha ndani ya hayo. Mcheni Mola wenu, tambueni ya kwamba ya hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa yote mnayoyatekeleza ni mjuzi kwayo. Ameeleza hayo ndani ya surati al-Baqara. Maashira al-ikhwa, enyi ndugu, hadhihi kalimatun jami'atun, haya ni maneno ambayo machache yamekusanya wingi wa mkusanyiko wa maneno. Mimma qarrarahu ahlul ilmi wal hikma, wameyatangulia haya kuyasimulia, kuyahadithia kwayo wana wa elimu, wana wa hikma. Fiha tadhkirun bima yulayinu alquluba, ndani yake kuna mafunzo, ndani yake kuna yale ambayo yanayozilainisha nyoyo za wanadamu. Wayuhadhibu nufusa, kadhalika na nafsi kuzipa mafunzo na malezi ambayo yaliyokuwa mazuri. Wayaruddu sharida, na haya maneno ni maneno ambayo yanayomrejesha aliye tayari kupotea katika haki. Wa tawjihati min ajli salahi almaashi walmaad, bali si hayo peke yake, ni mwongozo tosha wa kuongozea maisha, wa kuongozea mwisho wa marejeo ya mwanadamu atakaporejea mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Walfawzi bidaraini, kadhalika na mtu kufaulu duniani hadi akhera. Wa tahsili saadataini, na kuipata furaha duniani kadhalika na furaha ya huko akhera. Inma yatadhakkaru ulul albab, ya hakika haya maneno huyakumbuka yule mwenye kuzingatia, yule mwenye kutanabahi. Wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, wakumbushe ewe Muhammad, wazindue ewe Muhammadi, ya hakika ya ukumbusho, ya hakika ya tanabahi kama hizi zitawakumbusha, zitawarejesha kufikiria wale wenye kukumbuka. Ayuha almuslimun, enyi ndugu Waislamu, hadhihi tawjihat yaqulu ahlul ilmi, waeleza wana wazuoni, waeleza wana wa elimu kwa haya mafunzo yenye maneno machache, lakini yameibeba jumla ya mafunzo ya uhai, jumla ya furaha ya dunia, jumla ya kufaulu akhera mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wasema wana wazuoni ya kwamba alistiqamatu ala alhaqi, mwanadamu kudumu kabisa kunako kusimama kisawasawa kunako haki na kuifata hiyo haki, takunu fi suluki sabili lhuda, hakuna popote ambapo anaweza kaipata mwanadamu uongofu akadumu ndani ya uongofu kama huo, ila pindi ambapo atakapoifata njia sawasawa ya uongofu kunako kumcha na kumwokopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tibil ghidha, kadhalika akawa ni mwenye kutumia matumizi yaliyokuwa mazuri, sawa ni matumizi ya kimuwili ya kuweza kuweka mwili wake kuwa sawasawa. Waljiddi fi tahsili taqwa, kadhalika kuwa na jitihada, kuwa na juhudi za kuitafuta uchamungu kisawasawa. Wa mulazamati dhikri, na vile vile huku kuongoka kwa mwanadamu kwapatikana wapi? Ni yeye pindi ambapo atakapoulazimu moyo wake, atakapolazimu ulimi wake, atakapolazimu viungo vyake vyote vya mwili, akawa ni mwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Waluzumi shar'i, kadhalika kuyafata maamrisho ya Allah, mafunzo ya dini yake. Huyu Muislamu ndiye ambaye atakayekuwa ni mwenye kuongoka. Wa ta'dhimi hurumati almuslimin, hivyo huyu Muislamu akawa mbali kabisa, akawa ni mwenye kujilinda kutokamana na heshima za Waislamu, kutokamana na vyeo vya ndugu yake. Huyu ndiye ambaye atakayefaulu kisawasawa. Waman istaqama batinuhu istaqamat umuruhu, na yule ambaye Yule Muislamu yoyote ambaye uinje wake utakuwa kisawasawa, akasifika kwa tabia nzuri, akawa ni mcha Mungu mbele za watu, uinje wake ukawa ni mzuri, wanasema wanawazuoni ya kwamba istaqamat umuruhu, huyu mambo yake ndiye ambaye yatakayoongoka kisawasawa kabisa. Wal khairu fi khamsi khisalin, kheri daima zapatikana katika mambo matano. Utakapoitafuta kheri ya aina yoyote, yatafute haya mambo matano, ndipo utakapoikuta kheri. Jambo la kwanza, libasu taqwa, uilazimu nafsi yako, jilazimu kulivaa vazi la uchamungu, jilazimu kuwa ni mcha Mungu katika maisha yako. Wathiqati billah, kadhalika wewe tumaini lako, wewe tarajio lako kwa Allah liwe ni likubwa, liwe ni lizito kabisa kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kasbil halali, vile vile kheri inapatikana katika chumo la halali, katika chumo la halali, kunako riziki ya halali, kunako kutafuta cha halali, ndicho ukawa ni mwenye kukitumia. Wa ghina nafsi, kadhalika kheri yapatikana kunako utajiri wa nafsi. Ni upi utajiri? Kukinai kwa kile ambacho Allah alichokuridhia kwacho, kwa kile ambacho Allah akakuandalia, kwa kile ambacho Allah akakuandikia. Wakafil adha, kheri inapatikana pindi ambapo wewe Muislamu utakuwa mbali kabisa na kuweka maudhi yote kando, ukawa ni mwenye kuziwia maudhi, sawa ni kutoka kwako au ni kwa watu wengine. Aeleza wanawazuoni ya kwamba hayo ndipo ambapo kheri zote zapatikana. Wa adwa uddai khuluqun daniyu, wanasema wanazuoni ya kwamba wa adwa uddai khuluqun daniyu, na tiba iliyokuwa mbaya ama na ugonjwa uliokuwa mbaya kabisa ni mtu kuwa na tabia zilizokuwa mbaya, tabia za ufidhuli, tabia mbaya. Huyu ni ugonjwa uliokuwa mzito kabisa. Walisanun badhiyu, kadhalika huyu muumini walisanun badhiun, akawa ni mwenye ulimi wa kuudhi, akawa ni mwenye ulimi ambao wenye kuwaudhi ndugu zake. Ilamu rahimakumullah, tambueni enyi Waislamu, tambueni enyi waumini ya kwamba anna imhala Allahi laisa imhalan, kwamba ewe muumini, kamba ndefu anayokupa Allah, huyo muda anaokupa Allah ukawa ni mwenye kumuasi Allah, ana uwezo wa kukufedhehesha, lakini Allah akakustiri. Hili analolitekeleza Allah, tambua ya kwamba hili lisikufanyi kuelewa au lisikufanyi kuzingatia kwamba wewe Allah amekupuuzia. La, falabdu musaalun wa mujaza, mwanadamu wa aina yoyote, kiumbe chochote ataulizwa na Allah na atalipwa na Mola wake. Wala yattaidhu illa ahlul khawfi wal khashya, haya mafunzo hato yazingatia yeyote, hatopata mafunzo haya yazingatie yeyote ila mwenye hofu, ila mwenye kumwokopa Allah subhanahu wa ta'ala. Sayadhakkaru man yakhsha, atayakumbuka mwenye kumwokopa Allah. Wakafa bilmar'i ilma, imetosha kwa muumini kupata elimu na kuwa mjuzi, an yakhsha Allah, awe ni mwenye kumwokopa Allah. Ametosha mwenye kumwokopa Allah kuwa huyu ni mjuzi aliyemjua Allah. Wakafa bihi jahlan, na vile vile imetosha kwamba fulani, imetosha kwa mtu kuwa ni mjinga pindi ambapo ayujaba biilmihi, atakapo yeye kujitukuza, atakapo yeye kujiona kwamba ndiye mwanaelimu, ndiye mjuzi kuliko watu wengine. Waliyahdhari al-abdu an-nasihu, waliyahdhari al-abdu an-nasihu li nafsihi, atahadhari mwanadamu mwenye kuipa nasaha nafsi yake, min khushu'i adh-dhahiri wa fujuri al-qalbi, Kudhihirisha na kujionyesha kwamba huyu ni mtu mcha Mungu kwa uwinje mbele ya macho ya watu, lakini moyoni mwake hakuna muovu kama yeye. Atahadhari mwanadamu na jambo hilo. Waliyastahi al-abdu an yusliha ma dhahara lilkhalqi, vile vile aone aibu mwanadamu, vile vile aone aibu mwanadamu kuweza kuongoza yale ambayo ma dhahara lilkhalqi, yanayodhihirika mbele ya watu. Wala yuslihu ma ya'lamuhu alkhaliqu jalla wa ala, akawa mwenye kuongoza yale ambayo watu wanamuona kwayo, akajibadili na kujiweka kunako usawa, lakini akasahau kuyabadili yale ambayo wanadamu wasioyaona, akawa ni Allah peke yake mwenye kumuona. Aokope na aone aibu, asiwi Allah mbele ya macho yake kwamba ni mtu wa kawaida, kwamba ni wa kawaida. La, la hasha wallah, bali Allah atukuzwe, bali Allah ainuliwe, apewe heshima yake, ainuliwe daraja yake. Waman aslaha sariratahu aslaha Allahu alaniyatahu, atakayependezesha undani wake basi atambue ya kwamba Allah naye atampendezeshea unje wake mbele za watu. Waman satara aurati akhihi satara Allahu auratahu, atakayesitiri ya mwenzake Allah naye atamsitiri ya kwake. Waman tatabba'a aurata akhihi, atakayefuatilia ya mwenzie dosari, akafatilia makosa, akafatilia yale ambayo yamedhihirika kwa watu kutoka kwa ndugu yake, akasahau kufuatilia nafsi yake, atambue mwanadamu ya kwamba, atambue ya kwamba tatabaa Allahu auratahu, Allah naye atafuatilia ya kwake. Allah subhanahu wa ta'ala atayafuatilia ya kwake huyu muumini. Thumma yafdahu walau fi jawfi baitihi, Allah naye atamfedhehesha walau kwamba atakuwa ndani ya nyumba yake. Ayuha almuslimun, enyi ndugu Waislamu, wa min dhulmi alabdi, na dhulma ya mwanadamu, wa min dhulmi alabdi li nafsihi, na dhulma ya mwanadamu anayoidhulumu kwayo nafsi yake, an yajida li nafsihi udhran fi kulli shay, ni yeye mwanadamu kujipa udhuru daima kwa kila jambo. Kila jambo yeye anajiweka pahala pazuri. Wala ya'dhira ikhwanahu fi ayi shay'in, lakini ndugu zake akawaona kwamba ndiye wenye dosari, yeye amesalimika, lakini wengine akaona kwamba ni wenye makosa, wengine akaona kwamba ndiye wafedhuli, yeye kwamba ni mcha Mungu. Hiyo ni dhulma. Wewe muumini, jihadhari na jambo kama hilo. Wala ya'tadhiru illa alqawiyu, na kamwe hatowaonea wenzie kwamba lau kwamba ni hivi limetokea na wao wana udhuru, kuna sababu, kuna kadha, kuna kadha. Hii sifa hautoikuta kwa yeyote ila yule ambaye ni rijali kisawasawa, ila ni yule ambaye matamanivu ya nafsi yake ameyaweka mbali kabisa. Wala yusamihu illa al-ashja'u, wala hatoi msamaha kwa watu na kuwahurumia watu ila yule ambaye ni shujaa. Wala yansa illa al-as'adu, wala hatopuuza akaona ya kwamba haya ni madogo yamenitofautisha na ndugu yangu, haya ni ya kadha, wacha tujenge undugu, ila yule ambaye aliyeibeba furaha ya uhakika moyoni mwake. I'lamu rahimakumullah, tambueni enyi waja wa Allah, anna al-khalqa la yadhumuna al-abda illa bimiqdar ma ja'ala Allah fi qulubihim. Kamwe wanadamu hawatokuelezea mabaya, kamwe watu hawatosimulia na kumsimulia yeyote mabaya ila kwa kadri yale ambayo Allah aliyoweka katika vifua vya hao watu. Waman khafa Allah, na atakayemwogopa Allah, na atakayemcha Allah, na atakayeishi ya kwamba la kwanza mbele ya macho yake ni Allah, basi atambue ya kwamba lam yadhurruhu ahadun, kamwe hakuna yeyote anayeweza kumdhuru kwa lolote. Waman khafa khaira Allah, na atakayekuwa na uoga Akaokopa kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala, lam yanfa'ahu ahadun, huyo atambue kwamba hakuna yeyote atakayemnufaisha jambo lolote. Wa ala qadri hubbi al-abdi li rabbih, kadiri utakavyokuwa na mapenzi na Mola wako, kadiri moyo wako utakuwa unampenda Allah subhanahu wa ta'ala, yuhabbibu ilayhi khalqahu, hivyo ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala atawafanya viumbe na wao waweze kukupenda. Wa kullama zada khawfuhu min rabbih, na kadri mwanadamu kila mara ambapo moyo wa mwanadamu utazidi kuwa na uoga, ukawa ni mwenye kumwogopa Allah, hivyo hivyo alqa Allahu mahabbatahu fi ibadihi, ndivyo hivyo ambavyo Allah naye atazidisha kuyaweka na kuweka uoga wa watu kuweza kukuogopa ewe mwanadamu. Ya Abdallah, ewe mja wa Allah, qul sidqa, sema maneno ya ukweli, kuwa mkweli wa maneno unayozungumza. Waalzimi alhaqa, shikamana na haki daima. Waamili sawaba, vile vile tekeleza yaliyokuwa sawasawa na sheria ilivyokutaka. Wasaufa yarda an-nasu walau ba'da hin, watu wataridhika na wewe, watu watakupenda walau kwamba muda na miaka itaweza kupita na kupita. Wahamu dunya, elewa ya kwamba stresi za maisha, misukosuko ya kidunia, dhulmatun fil qalbi, hii ni giza ndani ya moyo wa mwanadamu. Wa hamu al-akhirati, lakini hivyo hivyo stresi za mtu kuifikiria akhera itakuweje, ataishi vipi, tambua ya kwamba nurun fil qalbi, huu ndio uongofu, hii ni nuru ya kuongoza moyo wa mwanadamu. Walghadabu iqabun yuaqibu bihi almar'u nafsahu, mtu kuishi hali ya kwamba ni mwenye hasira kila wakati, kuishi hali ya kwamba ni mwenye hasira na yeyote kila wakati. Tambua ya kwamba ewe mwanadamu, hii ni adhabu na adhibu kwa nafsi yako. Walmukhti'u ghayruhu, na vile vile mwenye kumkosea kumwona kwamba mwenzie ndiye mwenye kukosa tu daima. Waliyalam ibadallah, tambueni vile vile enyi waja wa Allah, anna sababa khilafa an-nas, anna sababa al-khilaf, kwamba chimbuko kubwa la watu kutofautiana au sababu ya watu kuishi na utofauti baina yao ni mawili katika haya. Jambo la kwanza, imma maqsudun lam yufham, kwamba ni makusudio ya mtu bado haujafahamu vizuri, au mafhumun lam yuqsad, au malengo yake au kufahamu kwake bado wewe haujatambua makusudio yake. Haya mawili katika haya, moja kati ya haya ndiyo sababu ya watu kutofautiana. Huyu anaufahamu huyu, lakini haujui malengo yake, analenga kunako jambo gani. Ana malengo lakini haujatambua ufahamu wake unalenga jambo gani. Hivyo basi ndugu zangu Waislamu, waman taamala ma'a adawati tawasul, hivyo basi atakayeishi hapa duniani na hii mitandao ya kisasa, faliyudhakkir bifarida, achukue jukumu la kuwakumbusha wenzie yale ambayo ni lazima juu yao. Waliyadulla ala sunna, na wakumbushe kunako mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waliyunabbih ala khata'in, na azindue kunako kosa. Waliyansah bihtisabin, na anasihi kwa moyo mwema, moyo mzuri, akitaraji malipo kwa Allah. Waliyahtasib al-ajra wa thawab, malipo ayatafute kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Faya la saadati abdin, iliyoje furaha. Faya la saadati abdin, iliyoje furaha ya mwanadamu. Razaqahu Allahu taubatan, aliyeruzukiwa na Mola wake akawa ni mwenye kutubia. Tahfadhuhu min al-israr, hii toba akatubia ukweli wa kutubia, na akasema kamwe mimi sintoendelea katika hii dhambi. Huyu amepata furaha kiasi gani? Wa khawfan yaqihi min at-taswifi, vile vile akawa na uoga moyoni mwake, nikichelewesha swala huenda ikanipita. Akawa na lengo, anaona ya kwamba malengo yangu ni mimi kuharakia kunako kheri. Warajaan yaksuru indahu al-amal, akawa na matarajio mazuri ya yeye kumfanya kutokuwa na mengi ya kurimbikiza akilini mwake ya kidunia, Katika kutafuta na mengineyo. Wa amara waqtahu bidhikri rabbih, iliyoje furaha kwa mtu ambaye muda wake wote atautumia kunako kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wa ikhlasin sadiqin wa tauhidin khalisin, akawa ni mwenye kumtaja Allah, matendo yake yote yakawa kwa ajili yake Allah, akawa ni mwenye uchamungu, akawa ni mwenye tauhidi, kumpwekesha peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo mwisho kabisa, tambueni Waislamu, wa kullu saqin sayusqa bima saqa, kila lenye kunyeshelezewa, kila lenye kunyeshelezewa basi hilo litakuja kunyeshelezewa na kutoa matunda kadri ya kile ambacho alichonyeshelezea kwa mwanadamu. Waman dhukira, na atakayekumbusha, falam yanzajir fahuwa mahrumun, atakayekumbushwa maneno ya Allah, wito wa mtume, na huyu asizindukane, atambue ya kwamba huyu ni mahrum, amezikosa khairi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Waman dakhala fima la ya'nihi, na atakayeingia katika mambo ambayo yasiyomuhusu, fahuwa almalumu, huyu atazidi kulaumiwa na watu siku zote. Wattaqu yawman yaqulu fihi al'abdu li rabbih, okopeni siku ambayo mwanadamu atasema kumwambia Mola wake, ya laitani qaddamtu li hayati, ole wangu mimi kwa yale ambayo niliyatanguliza juu ya nafsi yangu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum min al-ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin. Mtakeni Mola wenu msamaha, kwani ni yeye mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa huruma. Alhamdulillah wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, haya ndiyo maneno ya mkusanyiko wingi wa yale ambayo waliotoa kwayo nasaha wana wazuoni katika vitabu vyao. Ameeleza na Allah hayo ujumla wa haya maneno ndani ya kitabu chake. Mafunzo ya mtume yametubainishia hayo, basi mwenye kutanabahi atanabahi na azindukane kwa hayo. Amri yake Allah subhanahu wa ta'ala anatuamuru ndani ya kitabu chake aliposema ya kwamba inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allah anakuamrisheni enyi waumini, Allah na malaika wake wanamsalia mtume wake, enyi waumini msalieni na mumtakieni rehma mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nasi ndimi zetu twatamka tukisema kwa mapenzi na kukubali utume wake na kutaraji uombezi wake hiyo siku ya kiyama, tukisema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadi kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid, wa barik Allahumma ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Enyi ndugu Waislamu, watakieni rehma na muwatakie radhi masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, makhalifa wanne walioutawala na kueneza gurudumu la Uislamu baada ya Mtume kuisha kuitoweka dunia, Abu Bakar as-Siddiq radiyallahu anhu, wa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, wa Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, wa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, na wote masahaba waliosalia. Allah awaridhie, Allah awaridhie daima milele na milele, na sote Allah atujalie ndani ya hii dunia kuitoweka hali ya kwamba ameturidhia kisawasawa. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasana.
وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.